السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، Ni siku nyingine tunaendelea na kukidurusu kitabu hiki AL-FIQHU ALMUYASSAR fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah, na tulikuwa tayari tumeanza fiqhu al-muamalat, fiqhi ya miamala. Tukaona kwamba chini ya kitabu al-muamalat kuna milango 23. Tukauanza mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu kwenye hiyo 23, na leo tunauanza mlango wa 10 insha Allahu Taala. Hivyo baada ya mlango wa leo tutakuwa tumesaliwa na milango 13 kukamilisha milango 23. Qala albabu alashir, mlango wa 10 kwenye kitabu almuamalat. Qala ash-sharika. Ash-sharika ni kushirikiana, kuwa na shirika. Miongoni mwa miamala ambayo tunaiishi ilikuwepo, ipo na itaendelea kuwepo ni watu kushirikiana kwenye mambo mbalimbali. Na miongoni mwa sehemu ambazo watu wanashirikiana ni pamoja na biashara. Wafanya biashara wadogo, wajasiriamali wanashirikiana, wafanya biashara wakubwa kadhalika wanashirikiana. Hii inaitwa asharika, kushirikiana au shirika. Kushirikiana kuko kwa aina mbalimbali, au mashirika yanayotengenezwa yana sura na picha za namna mbalimbali. Tutazipitia zile ambazo wanazuoni wamezizungumzia pamoja na hukumu zake. Qala wa fihi mas'alatan, na kwenye kushirikiana kuna mambo mawili ya kuyaangalia. Almas'alatu alula, jambo la kwanza, taarifu sharika wa hukmuha wa adillatu mashru'iyatiha. Maana ya sharika, maana ya shirika au kushirikiana, wa hukmuha, na hukumu yake kisheria, wa adillatu mashru'iyatiha, na dalili juu ya usheria wake. Nini maana ya sharika? Ni ipi hukumu yake? Na dalili za hukumu hiyo ni zipi min alqur'ani was sunna? Kwa hiyo kwenye kipengele hiki cha kwanza tuna nukta tatu. Nukta ya kwanza ni taarifu, maana ya sharika. Nukta ya pili hukumu ya sharika. Nukta ya tatu dalili za usheria wake. Tuanze na nukta ya kwanza, taarifu sharika, maana ya sharika, shirika au kushirikiana. Qala ash-sharikatu lughatan al-ikhtilaqu, shirika au kushirikiana kilugha ni kule kuchanganya. Kilugha kuchanganya, ai maana yake khaltu ahadi almalaini bil akhar, ni kuichanganya mali moja na nyingine, bihaithu la yatamayazani an ba'dihima, kiasi ya kwamba huwezi kuzitofautisha. Mali mbili zimechanganywa mpaka zikawa mali moja. Hii ni mali ya mtu na hii ni mali ya mtu, zimechanganywa zikawa mali moja. Hii ni kilugha. Kwa hiyo asharika inabeba maana ya al-ikhtilat, kuchanganya. Uchanganyaji ambao mara nyingine unaweza kupata tabu kubainisha kipi na kipi. Umechanganya vitu viwili vikachanganyika kikawa au vikawa kama vile ni kitu kimoja. Wa shar'an, na asharika kisheria, na hii ndiyo maana tunayoitaka na ndiyo muhimu zaidi. Asharikatu shar'an, shirika au kushirikiana kisheria, hiya al-ijtima'u fi istihqaqin au tasarrufin.
Hiya alijtima'u, ni kukusanyika, kuwepo kwa zaidi ya mtu mmoja, fi istihqaqin, kwenye kustahiki kitu, au tasarrufin, au kutasarraf kwenye kitu, kukitumia na kukiendesha. Mnapokuwa watu wawili na kuendelea, mkawa nyote mnastahiki kitu fulani, nyinyi ni washirika kwenye hilo. Au mnapokuwa zaidi ya mtu mmoja, mkawa mna haki zinazofanana kutasarraf kwenye kitu, kukiendesha kitu fulani, nyinyi ni washirika kwenye hilo. Kwa hiyo asharikatu shar'an hiya alijtima'u fi istihqaqin, ni kuwa pamoja kwenye kustahiki, au tasarrufin, au kuwa pamoja kwenye kutasarraf. Kutasarraf kwa lugha fupi ni kuendesha. Hapa akataja mifano kule kuwa pamoja kwenye kustahiki au kuendesha maana yake nini? Qala falijtima'u fil istihqaqi, kukusanyika katika kustahiki, kuwa pamoja katika kustahiki, kasharikati al-irthi walwasiya walhiba fi ainin au manfaa, ni kama vile kushirikiana kwenye kurithi, kushirikiana kwenye wasia, kwamba pametoka wasia mkawa zaidi ya mtu mmoja, mnashirikiana kwenye kunufaika na huo wasia. Walhiba, au mmeshirikiana kwenye kupewa kitu kama zawadi, fi ainin au manfaa, kwenye dhati ya kitu au manufaa ya kitu. Kwa hiyo nyote mnastahiki, mmepewa labda gari kwamba chukueni hii gari mtatumia kwa wiki, ni manufaa hayo, hamjamilikishwa. Mko wawili au zaidi ya wawili, nyinyi mnashirikiana kwenye kustahiki yale manufaa. Isitokee mmoja akasema ya kwangu tu, lakini situme azimwa sote. Au mmezawadiwa kitu kwamba wewe na wewe zawadi yenu ni kitu hiki, antum shuraka fil istihqaq, nyinyi mnashirikiana kwenye kustahiki. Au nyinyi ni warithi. Warithi kwa maana mbili, warithi wale wa ujumla ni washirika kwenye kustahiki, hata kama mafungu yao yanatofautiana. Isitokee mmoja akajimilikisha wengine wakatolewa. Hii si sawa. Limadha? Liannahum mujtami'un fil istihqaq fahum shuraka, hawa ni washirika kwenye hii mali. Anapokufa mzazi, mfano kaacha watoto, kaacha mke, kaacha baba, kaacha mama, haulai kulluhum shurakau fil irth, hawa wote ni washirika kwenye kurithi. Kwa hiyo ushirika huu ni ushirika wa kustahiki, kwamba kila mmoja ana chake anachostahiki hapo, hata kama vitaachana. Lakini pia kuna kushirikiana kwenye lile fungu moja tu. Mtu ameacha mke zaidi ya mmoja, hawa ni shurakau imma fi rubi au fi thumun, wanashirikiana kwenye lile fungu la mke, kama ni robo, hata kama wameacha wake wanne, wote wanagawana hiyo robo, na robo mke anachukua pale ambapo mume atakuwa hana watoto, iwe ni kwa mke huyo au mke mwingine yoyote, hana kabisa watoto, hapo mke au wake watachukua robo. Anapokuwa mmoja ni hiyo robo, zaidi ya mmoja ni hiyo robo. Fahum shuraka fi dhalika saham, wao wanashirikiana kwenye hilo fungu. Huu ni mfano wa alijtimau fil istihqaq, kule kukusanyika kwenye kustahiki kitu. Qala wa tusamma hadhihi aidan, na hii vile vile inaitwa sharikatul amlak. Sharikatul amlak, kule kushirikiana kwenye kustahiki, kwa mifano tuliyotoa kama vile warithi, wasia, kipawa au mfano wake. Mmepewa kitu mkawa mnashirikiana. Kushirikiana huku kunaitwa kwa wale wanaoshiriki wenye haki, ushirika huu unaitwa sharikatul amlak. Sharikatul amlak ni wale washiriki kumiliki kile kitu ima kwa khiari au bila ya khiari. Sababu kumiliki pia kuna khiari na kuna kumiliki bila ya khiari. Kumiliki kwa khiari, mfano wamenunua kitu wakasema wao wanashirikiana kwenye hichi kitu, kwenye kumiliki tu, wala sio kitu cha kibiashara. Tumenunua nyumba kwa ajili ya kuishi, kwa hiyo sisi ni washirika kwenye hii nyumba, tumenunua pamoja. Hii inaitwa sharikatul amlak, tunashirikiana kwenye kumiliki, na huku ni kumiliki kwa khiari. Au sharikatul amlak, kushirikiana kwenye kumiliki inaweza pia kutokea bila khiari, kama vile kwenye kurithi.
Kwenye kurithi si swala la khiari. Huyu aliyekufa hajafa kwa khiari, na wewe unaimiliki, umemiliki kwa kuwa muda wako wa kumiliki umefika. Huwezi ukasema mzee kafa kwa sasa, siko tayari mimi kumiliki. Awe ndo mmiliki, huna khiari kwenye hili. Kwa hiyo kukusanyika kwenye kustahiki kwa namna hii, kwa lugha nyingine kunaitwa sharikatul amlak, kushirikiana kwenye milki na kumiliki. Katika hali kama hii, wanavyoeleza wanazuoni, la yajuzu li ahadin au li ahadi shuraka an yatasarrafa fi nasibi ghairihi bi ghairi idhnihi, haifai kwa mmoja kati wa shirika kwenye ushirika huu, ushirika wa kumiliki, alijtimaa ala alistihqaq, alijtimaa fi alistihqaq, kwenye huu ushirika wa kumiliki haifai kwa mmoja kutasarraf kwenye kile cha mwingine bila ya idhni yake. Tumetoa mfano labda wa kurithi, sawa sawa, mko watu watano, nyote ni warithi. Hii inaitwa sharikatul amlak. Kila mmoja anacho anachomiliki kwenye ile mali ya kurithi. Haifai kwa mmoja kutasarraf bila ya idhni ya wengine, hata kama umepewa haki ya kusimamia urithi. Ni kusimamia, iwe tasarufi yako chini ya ule usimamizi. Leo inawezekana tuko warithi watano, wanne, watatu, wawili, sote tunastahiki. Inawezekana kwa mafungu yanayotofautiana au yanayofanana, ikatokea tu mmoja kwa baba yake akauza ile mali. Imekuwaje? Mimi nimeuza tu, kila mtu hapa atachukua hela yake? Hapana, labda ungeuza fungu lako kama la uzika, lakini fungu la wengine huwezi kutasarraf bila ya idhni yao. Taban, wakikupa mamlaka ya kutasarraf lafdhan au kitaba, kwa matamshi au kwa maandishi, utakuwa na haki ya kutasarraf kwenye kile chao kwa mujibu wa maafikiano, na hii ndio idhni. Wa illa laysa laka tasarruf fi nasibi ghairika bighairi idhnihi, huna mamlaka ya kutasarraf kwenye milki ya mwingine madamu nyinyi ni washirika bila ya idhni yake. Hii ni alijtimaa fil istihqaq. Bado tuko kwenye taarifu ya sharika. Tumesema asharika, kushirikiana kisheria, hiya alijtimau fi istihqaqin, ni kukusanyika kwenye kustahiki. Kwa lugha nyingine kunaitwa kushirikiana kwenye kumiliki, sharikatul amlak. Lakini kuna aina ya pili, au tasarrufin, au kushirikiana kwenye kutasarraf, kukiendesha kitu. Qala walijtimau fi tasarruf, na kukusanyika kushirikiana kwenye kutasarraf, huwa ma yusamma au ma yu'rafu bisharikatil uqud. Alijtimaa fi tasarruf kunajulikana kwa lugha nyingine sharikatul uqud, kushirikiana kwa makubaliano maalum, kwa mkataba maalum, yani mmeingia kwenye jambo fulani mnashirikiana. Qala hiya almaqsudatu huna bilbahthi, na aina hii ndiyo ambayo tunaizungumzia hapa, wala sio sharikatul amlak. Qala fahadhani qismani lisharika wifqa hadha at-ta'rif, hizi ndio aina mbili za kushirikiana, sharikatul istihqaq na sharikatu tasarruf. Alistihqaq inaitwa sharikatul amlak na tasarruf inaitwa sharikatul uqud. Hii sharikatul amlak tumeona maelezo yake japo kwa mukhtasar. Sharikatul uqud ndiyo ambayo tunakwenda kuizungumzia. Watu wanashirikiana kwenye kutasarraf kwenye kitu, na ili mshirikiane kwenye kutasarraf lazima kuwe na makubaliano yanayoitwa al-aqdu, kuwe na agreement, maelewano maalum, tunakwendaje, tunafanyaje kwenye hili. Kwa sharikatul uqud, kwa sababu inatoa mamlaka ya kutasarraf na ndiyo ushirikiano unaoingia kwenye biashara, na hapa tuko kwenye fiqhul muamalat. Hivyo Sheikh anasema hili nitalizungumzia kidogo kwa mapana kwa kiasi. Nukta ya kwanza tumemaliza taarifu sharika. Nukta ya pili ilikuwa ni hukmuha. Taarifu tumeona kilugha, al-ikhtilat, kisheria al-ijtimau fi istihqaqin au tasarrufin, na tukapata chini ya definition hii kwamba sharika ziko aina mbili, sharikatul amlak na sharikatu al-uqud, kushirikiana kwenye kumiliki. Hapa hakuna kutasarraf isipokuwa kwa idhni ya yule unayeshirikiana naye.
Alafu kuna kushirikiana kwenye maelewano, mara nyingi yanakuwa ya kibiashara. Adillatu mashru'iyatiha, ni zipi dalili juu ya usheria wa suala hili? Qala ash-sharikatu mashru'a. Hapa anaanza na hukumu alafu zinakuja dalili. Ash-sharikatu mashru'a, kushirikiana ni kitu kifaacho kisheria. Wajaat al-ayatu al-qur'aniyatu al-karima wal ahadithu an-nabawiyyah ash-sharifa bijawaziha, na zimekuja aya kadhaa ndani ya Qur'an tukufu na hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam zinazobainisha kufaa kushirikiana. Huku kushirikiana kwa kwanza wala hakuna utata. Kushirikiana kwenye kurithi tunajua masala yake huko. Kushirikiana kwenye wasia, labda mtu ametoa wasia unufaike wewe na mwingine, nyinyi ni washirika. Mtu kawapa zawadi nyinyi pamoja, nyinyi ni washirika kwenye hilo. Lakini hizi dalili zinazungumziwa hasa kushirikiana ile aina ya pili ya ushirika, sharikatul uqud. Kushirikiana kote ni kitu ambacho kinafaa. Wajaat al-ayatul qur'aniyatul karima wala hadithu nabawiyatu sharifa bijawaziha, na zipo aya ndani ya Qur'an kadhalika hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam juu ya kufaa kwake. Hapa dhahiri yanaonekana watunzi wametaja tu aya pamoja na kuwa hadithi pia zipo. Qala ta'ala, Allah amesema, wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd, wengi katika washirika hufanyiana uadui wao kwa wao. Yani wengi katika washirika si waadilifu. Mtu kaamua kufanya biashara na mwenzake, wanashirikiana, labda kwa kuwa amemzidi mwenzake ujanja, anaamua mughilibu dhulman, kwa dhulma. Idhan alkhulata'u huna ashuraka. Qala wal khulata'u ashuraka'u, na khulata maana yake ni ashuraka, watu wanaoshirikiana kwenye biashara. Hii ni kubainisha uhalisia ambao unapingwa na sheria. Uhalisia ni huu, wengi katika wanaoshirikiana wanadhulumiana. Maana yake kushirikiana kunafaa, kusikofaa ni kudhulumiana. Kwa hiyo huu ni ushahidi katika Qur'an juu ya kufaa kushirikiana. Waqala subhana, na Allah amesema, fahum shuraka'u fi thuluth, hao ni washirika kwenye theluthi. Hii aya inazungumzia masala ya kurithi, na hapa anazungumziwa mtu ambaye amekufa kalala. Kuna kifo kinaitwa kalala, yani mtu amekufa hana misingi wala hana matawi, la walida lahu wala walad, hana wazazi wala hana watoto. Labda wazazi wake wamekufa, labda hakujaliwa kuingia kwenye ndoa, lakini kaacha mali. Allah anasema fa in kanu akthara min dhalik, wakiwa zaidi ya hapo, dada na kaka kwa mama, akiwa mmoja anarithi sudus. Wa in kana rajulun yurathu kalala au imra'a wa lahu akhun au ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus fa in kanu akthara min dhalika fahum shuraka'u fi thuluth. Mtu anayekufa kalala akaacha ndugu zake kwa upande wa mama, ikiwa ni ndugu mmoja atarithi sudus ya mali, 1/6. Lakini wakiwa zaidi ya mmoja na ndugu kwa mama, ke na me wanafanana, hawatofautiani kwamba huyu atapata mara mbili ya huyu. Kama ni ndugu ulioshirikiana nao kwa mama tu, ambapo katika hali hii na wao ni warithi kwa yule aliyekufa kalala. Kama ni mmoja atachukua sudus ya mali yako. Wa in kana akthara min dhalik, ikiwa zaidi ya mmoja, fahum shuraka'u fi thuluth, wanashirikiana katika kurithi theluthi ya mali. Hawa zaidi ya mmoja watachukua ile theluthi na watagawana sawa bin sawia bila kutofautisha jinsia. Na hivi ndivyo inavyokuwa kwa ndugu upande wa mama, ndugu zako ambao nasaba yako inaungana nao kupitia mama yako, mmeshirikiana mama mmoja lakini baba tofauti. Hawa wanaitwa ikhwatul lium, ndugu kwa mama. Ashahid huna qawluhu ta'ala fahum shuraka'u, hao wanashirikiana fi thuluth. Na hii inarudi katika sharikatu alistihqaq. Aya ya kwanza kama vile inarudi kwenye sharikatu at-tasarruf.
Kwa hiyo aina zote za kushirikiana, sharikatul amlak na sharikatul uqud, zinabebwa na hizi aya mbili. Hapa hajataja hadithi, au kwenye vitabu vyenu kuna hadithi? Kwangu hakuna hadithi, lakini miongoni mwa hadithi zinazoelezwa dalilan ala hadha, pamoja na ikhtilafu za wanazuoni kwenye hadithi hii, wengine wamesema ni muttarib wal hadithu al-muttarib dhaif, lakini wanaitaja katika fiqh al-muamalat ni hadithi ya Sa'ib al-Makhzumi, as-Sa'ib al-Makhzumi radiyallahu anhu annahu kana sharika an-nabii sallallahu alaihi wasallam qabla al-bi'tha, alikuwa anashirikiana au aliwahi kushirikiana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kabla ya mtume kupewa utume. Alishirikiana na mtume kwenye baadhi ya biashara. Fajaa yawm al-fathi, akaja siku ya kukombolewa mji wa Makka mwaka wa 8 Hijria. Bwana Mtume katika maneno aliyoyasema kumkaribisha, marhaban bi akhi wa shariki, marhaban bi akhi wa shariki, karibu ndugu yangu, karibu mshirika wangu. Wakasema ushirika aliokusudia Mtume alayhi salatu wasalam ni ushirika aliokuwa anashirikiana naye kwenye baadhi ya biashara kabla al-bi'tha. Tunajua Bwana Mtume aliwahi kufanya biashara kupitia mali ya Bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Lakini kadhalika zaidi ya ushahidi huo ndani ya Qur'an na Sunna, kadhalika al-ijma', wanazuoni pia wameafikiana ala jawazi asharika, juu ya kufaa kushirikiana. Na miongoni mwa wale ambao wametaja ijmaa hiyo ni Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake maarufu Al-Mughni, amesema rahimahullahu ta'ala, ajma'a al-muslimuna ala jawazi ash-sharika fi al-jumla wa innama ikhtalafu fi ba'd anwa'iha. Wanazuoni Waislamu wameafikiana juu ya kufaa kushirikiana kwa ujumla, wamekhtalifiana tu kwenye baadhi ya aina kwamba hii inafaa, hii haifai, kama tutakavyokuja kuona kwenye maelezo yanayofuata. Qala, turudi kwenye kitabu. Wa hiya min al-uqud al-jaiza, na kushirikiana ni miongoni mwa makubaliano yafaayo. Walmujtama'u bihajati massatin ilaiha, na jamii ina uhitaji mkubwa sana kwenye masala haya ya kushirikiana. Wala siyama fil mashru'at ad-dakhma, khassa kwenye miradi mikubwa. Mara nyingine mpaka nchi inashirikiana na nchi, wachilia watu binafsi. Kwa hiyo jamii iko kwenye haja kubwa ya swala hili, hasa kwenye project kubwa kubwa, allati la yastati'u ash-shakhsu al-qiyama biha bimufradi, project ambazo au miradi ambayo mara nyingi mtu akiwa mmoja hawezi kufanya. Kwa hiyo wanakutana watu zaidi ya mmoja, wanaelewana watalipelekaje hili jambo la kibiashara, watagawanaje faida, watagawanaje hasara. Na haya ndio ambayo tunakwenda kuyaona muda si mrefu insha Allah taala. Chini ya mlango huu wa 10 tumesema kuna mambo mawili, tumemaliza la kwanza, tuingie kwenye la pili. Almas'ala thaniya, jambo la pili, anwa'u ash-sharika. Qala anwa'u sharikati al-uqud, aina za kushirikiana, ule ushirikiano wa maelewano, yani alijtimaa ala at-tasarruf au alijtimaa fi at-tasarruf, ambayo inaitwa sharikatul uqud. Anwa'u sharikatul uqud, aina sasa za hayo mashirikiano ya maelewano maalum, mara nyingi ya kibiashara, aina zake ni zipi? Hapa zimetajwa takriban aina nne, na hizi ni aina kuu, na nyingi ambazo hazitatajwa zinaingia kwenye moja kati ya hizi. Awalan, aina ya kwanza ya mashirikiano, kila aina tunayoitaja ndio tutajua hii inafaa au haifai na utaratibu wake ukoje. Inaitwa sharikatul inan. Sharikatul inan, Kiswahili sisi tutasemaje? Sababu al-inan ni zile kamba za kufungia farasi mdomoni huku, ambayo aliyepanda juu ya farasi ndo anashikilia ile kamba, ndio inaitwa inan. Lakini zile kamba upande huu na huu ziko sawa, huu na huu ziko sawa. Na Waarabu kwenye mashindano yao ya farasi wanaoshindana Farasi wakawa sawa, wanasema zile kamba ziko sawa, na hii ni kuonyesha mchuano kati ya farasi wawili wanaofuatana au walioko sawa kwenye kushindana. Lakini mwisho wa siku imetumika hili jina kuonyesha kwamba wawili hawa, watatu hawa, wanne hawa wanaoshirikiana kwenye aina hii ya ushirika mpaka imeitwa sharikatul inan, wako sawa takriban kwenye vitu vyote vya msingi. Na vitu vya msingi ni viwili, almalu wal amal, pesa au mtaji na kazi. Bimaana wameshirikiana kwenye mtaji, kila mmoja katoa mtaji, wanashirikiana pia kwenye kazi, kila mmoja anafanya kazi kwenye kuliendesha jambo lao au shirika lao. Hii ni aina ya watu kushirikiana kwamba okay, tunaweka pesa vile tutakavyofikiana. Biashara yetu inahitajia milioni 100 mfano, mimi natoa 50 na wewe unatoa 50, mimi natoa 30 na wewe utatoa 70 kwa mfano. Na kama ni ikhtilafu hii kwenye mtaji inatengeneza pia ikhtilafu kwenye yale yatakayozaliwa. Lakini almuhimu, watu wawili wameamua kushirikiana, wote wakatoa mitaji na wote wakawa ni wachapakazi kwenye kampuni yao au kwenye shirika lao. Aina hii ya ushirika inaitwa sharikatul inan. Kwa maana hiyo hapa anatueleza qala wahia, nayo hiyo sharikatul inan, ayashtarika ithnani fa akthara, ni kushirikiana watu wawili au zaidi ya hapo, fi malin, kwenye mali, yatajirani fihi, watakayofanyia biashara. Kushirikiana watu wawili na kuendelea kwenye mali, huyu katoa na huyu katoa, lengo la hiyo mali ni kufanya biashara. Wasumiyat bidhalik, na imeitwa hivyo listiwai sharikaini fiha, kwa kuwa sawa hawa washirika wawili kwenye hiyo biashara, fil mali, kwenye kuchangia mtaji wa tasarruf na kufanya kazi. Ndio maana ikaitwa sharikatul inan, wako sawa fil mali wal amal. Qala kastiwai inani farasayhima idha stawaya fi sayf, kama kuwa sawa kwa farasi wao wawili kwenye hizi kamba pale wanapotembea pamoja. Ameeleza hii ndio sharikatul inan. Natoa mtaji, unatoa mtaji, kazi tuliyopanga kufanya tunashirikiana. Yamkini sio kwenye kitengo hicho hicho, lakini tukagawana majukumu. Mwisho wa siku sote tupo katika kuchapa kazi. Qala wa yushtaratu, na katika yale ambayo yanashurutishwa au katika masharti ya aina hii ya kushirikiana, qala wa yushtaratu fi sihhatiha, na katika masharti ya kusihi kwa aina hii ya shirika, kaunu ra'si almali min kulli minhuma au minhum naqdan ma'luman hadiran. Sharti muhimu ni kuwa ule mtaji uwe unatoka kwa wote, kama ni wawili wote wawili, kama ni watatu ni wote watatu. Naqdan ma'luman hadiran, ni cash inayojulikana iliyotolewa. Mmoja si akaingia kwa cash, mwingine akaingia kwa mkopo, kwamba maelewano yetu milioni 100, kwa hiyo wewe toa kwanza hiyo 60 tuizungushe. Kwa hiyo ile faida nitakayokuwa napata mimi nitasamehe mpaka itatimia 100. Mimi natoa na wewe unatoa. Kwa sharti muhimu sana kwenye sharikatul inan, kwenye kuchangia mtaji, kila mmoja achangie. Hili sharti la kwanza. Qala wa an yuhaddada likulli wahidin minhuma juz'un ma'lum min ar-ribh, na kila mmoja tupange kiasi cha faida atakayopata. Na faida kwenye kushirikiana inakuwa ni juz'un mushaa, ni kiasi kilichoenea kwenye faida nzima. Kwa maana gani? Faida hatupangi kuwa kazi hii makadirio kwa mwezi tunaweza tukapata faida milioni 10. Okay, kwenye 10 mimi nitachukua 5 na wewe utachukua 5. Haziendi hivyo. Zikiwa zaidi ya 10, zikiwa chini ya 10. Kwa hiyo juzu mushaa maana yake ni kwa asilimia, kwamba asilimia 50 au 50 kwa 50 faida.
Kwa ina maana kama tutapata faida milioni 10, 50 kwa 50 maana yake nusu bin nusu, au asilimia 40 kwa 60. Kwa hiyo inatakiwa iende kwa asilimia. Hapa ndio utapata aljuz'ul mushaa. Isendi kwenye makadirio ya pesa moja kwa moja. Kwamba kama kazi yetu faida makadirio kwa mwezi 100,000, basi mimi utanipa 50. Maana ikishuka laki wewe ni wa 50, ikienda zaidi ya laki wewe ni wa 50. Hii haiko sawa. Inatakiwa iwe kwa asilimia. Faida tunagawana asilimia ngapi? 20 kwa 80 mfano, 30 kwa 70, 40 kwa 60. Kwa hiyo ikiwa nyingi faida yako itapanda kwa asilimia zako. Faida ikiwa ndogo faida yako pia itashuka. Na hiki ni kipengele muhimu sana. Watu wengi wanaoshirikiana wanaghafilika na kipengele hiki. Wakishatengeneza ile picha tu ya faida, kwamba faida kwa mwezi ni kiasi hiki, mtu anasema basi mimi nitachukua kiasi hiki. Ikishuka au ikipanda unaingia tena kwenye migogoro. Qala wa an yuhaddada likulli wahidin minhuma juz'un ma'lumun min ar-ribhi. Mwishoni tutaeleza faida au masharti takriban kama matatu hivi walioeleza wanazuoni, ambayo yanaingia kwenye aina zote hizi za kushirikiana. Hii inaitwa sharikatul inan, na picha yake ndio hii na maelezo yake ndio haya, na hukumu yake hii ni jaiz, inafaa. Miongoni mwa yale ambayo wameyataja wanazuoni, طبعا haya hayapo kwenye kitabu hiki, lakini inawezekana yamebebwa na baadhi ya ibara zilizopo kwenye kitabu. Wametaja baadhi ya masharti. Hapa yametajwa mawili. Lakini wanazuoni wamedadavua wakatoa mengine ili watubainishie zaidi kwenye sharikatul inan. Wanasema yajuzu an yakuna ra'sul mali naqdan au urudan. Inafaa mtaji utakaochangia iwe ni pesa cash au bidhaa. Au bidhaa. Yani mfano labda tunataka kushirikiana kwenye biashara ya daladala mfano. Mimi tayari daladala yangu ambayo ina sifa ya kuingia barabarani. Wewe una pesa. Lengo letu tuanze hata na hizi mbili. Tumeshirikia, tumeafikiana labda tuanze na daladala mbili. Mimi nitatoa daladala, wewe utatoa pesa ili tununue daladala. Inafaa hiyo. Mtaji kuchangia pesa au bidhaa kwa vile mtakavyo afikiana, na inaangaliwa thamani yake kwa wakati huo, na itakuwa ndio asilimia ulizochangia kwenye ule mtaji wa shirika letu hili. Lakini kadhalika katika mambo ya kuzingatia na kutambua, la yushtaratu tasawi almalaini wala khaltuhuma, si sharti hii mitaji ifanane, kwamba wewe 100 na mimi 100, sio sharti, vile mtakavyofikiana. Lakini tuzingatie utofauti wa kuchangia mtaji unatengeneza utofauti kwenye kuendesha ile kampuni yenyewe, tutakuja kuona. Wala khaltuhuma, wala si sharti pia kuchanganya. Almuhimu kuwa pamoja kwamba hizi tunaziendesha tukijua ni mali yangu mimi na wewe, inajulikana yako ni hii na yangu ni hii, lakini faida na hasara tunashirikiana kwenye hilo. Aidha, kipengele muhimu wanasema wanazuoni, arribhu ala mashtarata wal khasaratu binisbati ra'si almal. Faida ni kwa vile watakavyowekeana masharti. Kwa hivyo kwenye faida 50 kwa 50 sawa sawa, kwenye faida 30 kwa 70, vile mtakavyoelewana, mnajua wenyewe mnaposhirikiana hapo na maslahi mtakayoyapanga kwa maelewano. Qala wal khasara bi nisbati ra'si almal, lakini khasara ni kwa kila mtu alichowekeza. Yaani tunagawana hasara kwa mujibu wa ukubwa wa mitaji yetu. Mwenye mtaji mkubwa hasara yake itakuwa kubwa kidogo. Mwenye mtaji mdogo hasara yake itakuwa ndogo. Yani hii mali tuliyowekeza tukiweka kwenye asilimia 100, wewe asilimia yako ni ngapi? Labda 60, mimi yangu 80. Tunapopata hasara kwenye asilimia 100 tutagawana hivyo hivyo.
Wewe unabeba hasara 60%, mimi nabeba 40%. Lakini kwenye faida ni vile tutakavyoafikiana. Kwenye faida inawezekana mimi nimewekeza 60%, lakini nikaridhika faida nipate 50% na wewe 50. Yamkini tumeshirikiana, lakini lengo lako ni kuboost pia na wewe. Inawezekana. Au mimi mwenyewe nimeridhia kwamba tunashirikiana, mimi kweli mtaji wangu mkubwa, lakini kwenye faida wewe utachukua 70%, mimi nitachukua 30. Kwa hiyo kwenye faida hapaangaliwi nani kaeka kingi zaidi, ni vile tutakavyoafikiana. Japo mara nyingi mwenye kingi atataka faida nyingi na mwenye kidogo faida yake itakuwa kidogo. Si vibaya, lakini mlango uko wazi huku kwenye kuafikiana. Lakini kwenye hasara uadilifu lazima, sababu kwenye faida atakayekubali kidogo maana yake kajitolea. Nani anajitolea kwenye hasara katika hali ya kawaida? Kila mtu anayekimbia hasara na anaiogopa hasara. Kwa hiyo aribhu ala mashtarata wal khasara binisbati ra'si almal, faida ni kwa vile mlivyokubaliana wenyewe. Makubaliano yako wazi, lakini kwenye asilimia, sio kwenye kiwango maalum cha pesa kwamba kila mwezi utanipa kiasi hiki. Hapana, hicho kiasi kiwe kwenye asilimia, kwamba kila mwezi kama faida yetu tunafunga kila mwezi, mimi nataka robo ya faida. Kwa hiyo itapanda itashuka kwa mujibu wa mauzo yakoje na faida ikoje. Jambo jingine muhimu la kulitambua, tumalizie na hili ili tuende kwenye aina inayofuata. Idha mata ahadu sharikaini, mmoja kati ya washirika wawili atakapofariki, yaqumu maqamahu warithuhu bilistimrari au alfasqi. Mmoja katika washirika atakapofariki, mrithi wake atasimama nafasi yake kwa kuendelea na ule utaratibu wa kazi au kuvunja ule mkataba, kwamba sasa basi fungu la mzee wetu tunaomba utupe. Sawa sawa. Kwa hiyo ikitokea mmoja kafa, wewe usione kwamba chote hicho ni chako. Ana warithi wake, hata kama walikuwa hawajui, jamani, mzee wenu alikuwa nashirikiana naye hapa na hisa yake kwenye kampuni ni kiasi hiki na hiki. Je, tuendelee? Nyinyi mtaendelea kunufaika kwa namna tulivyokuwa tunafanya na mzee? Maana kama tulikuwa tunashirikiana kwenye kazi, pia mmoja wenu aingie kwenye kazi. La sivyo, basi mna haki ya kuvunja mkataba kwamba mzee kafa, sasa basi sisi tupewe fungu letu. Hii ni sharikatul inan na baadhi ya masharti yake kama walivyotaja wanazuoni fi kutubi al-fiqh. Thaniyan, aina ya pili ya sharika ambayo inaingia katika sharikatul uqud ni sharikatul mudaraba. Huu msamiati wa mudaraba sio mgeni kwetu, hata mabenki wanatumia nao mudaraba. Taban mudaraba nao ni jaiza bil ijma', inafaa mudaraba kwa itifaki na makubaliano ya wanazuoni wote. Picha yake ikoje? Ameeleza hapa. Wa hiya, nayo mudaraba hii au sharikatul mudaraba, an yadfa ahadu sharikaini lil-akhari malan yattajiru bihi, ni mmoja kati ya washirika wawili kutoa mtaji kwa mwingine ili afanyie biashara, bijuz'in ma'lumin min ar-ribhi, kwa kiwango maalum cha faida. Kiwango maalum ni kwa zile asilimia kama tulivyoeleza. Sasa hapa tofauti na sharikatul inan, hapa kuna mtoa mali na muendesha biashara. Kuna mtu katoa mtaji, alafu kuna mwingine ndo anauendesha huo mtaji kwenye ile biashara waliokubaliana. Hii inaitwa mudaraba. Nyote ni washirika, lakini kila mmoja ana namna yake ya kushiriki. Huyu tajiri ana pesa na huyu maskini ana namna ya kuifanyia biashara fulani. Kwa hiyo wewe tajiri unatoa ile pesa yako kumpa huyu maskini afanye ile biashara. Hiyo pesa ni ya nani? Ya kwako wewe uliotoa. Wewe na yule uliyempa pesa mnashirikiana kwenye kugawana faida kwa vile mtakavyoafikiana.
Taban kuna vitu vya kuangalia hatuvitaji, lakini vipo, lazima hiyo biashara iwe halali. Taban hadha maalum, hili ni jambo ambalo linajulikana, isiwe inaendeshwa kwa misingi ya kamari, misingi ya riba au mfano wake. Haijalishi unayefanya naye biashara ni Muislamu au sio Muislamu. Kwenye kushirikiana hakuna dini. Lakini wanasema ahlul ilmi, utakapokuwa unafanya biashara kwa kushirikiana na asiyekuwa Muislamu, muhimu muwalat, kwamba bana, mimi biashara haramu hapana. Na jicho lako ulikodoe sana kwenye hilo. Anaweza ya Allah, hawezi khalas. Sasa wengine wanamfanyia ujanja Allah, na Allah hafanyiwi ujanja bana. Mtu anashirikiana kwenye biashara na mtu ambaye si Muislamu. Kwa hiyo kwenye kampuni yake yanakuja mambo yana shubha shubha, anamtanguliza yule ambaye si Muislamu, kwamba nyinyi dini yenu sinaruhusu kuweka fanye. Sasa akafanye yeye, alafu faida ni ya nani? Wanakuja kugawana wote faida. Huko ni kujikinga mvua kwa mwamvuli wa pakacha, utaloana tu. Kwa hiyo madamu ile faida inayozalishwa huko inakuja kwako, itakufikia, na mali yako ambayo umewekeza nayo ndiyo itakayotumika, bado ni haramu. Kwa hiyo kumtanguliza yule ambaye si Muislamu kwenye shirika lako, madamu uko naye, ili akafanye miamala ambayo ni haram au ina shubha, ukihisi kwamba kwenda yeye kubaki mimi ndio halali, hapana, bado hakuna uhalali kwenye hilo. Madamu na wewe ni mshirika kwenye hilo shirika, una fungu lako, basi biashara ziwe zinakwenda kwa halali, kwa sababu mwisho wa siku mtakuja kugawana faida. Kama itakuwa inatokana na haram, bado utakuwa unakula haram, na hii ni haram. Kwa hiyo sharikatul mudharaba ni mmoja kutoa mtaji na mwingine kufanya biashara kwa makubaliano ya viwango vya faida watakavyo gawana. Mpaka na benki siku hizi wameingia kwenye aina hii ya sharika. Lakini almudharaba ni miongoni mwa namna nzuri za kuwakwamua watu au jamii fulani kupunguza idadi ya umaskini na ukiwa iliyopo katika jamii hiyo. Na ni katika njia nzuri sana kuitoa jamii kwenye hatua fulani ya umaskini kuipeleka kwenye hatua fulani ya kujiweza na kutajirika. Lakini tatizo kubwa tulilonalo sasa hivi, wa kuwezesha mitaji wapo, lakini wengi wanaowezesha wanakuwa si waaminifu. Hata kwenye hela ndogo ndogo hizi, ukiwauliza matajiri hawa wameumizwa sana na sisi wanyonge, anakuamini bana, tufanye biashara. Unaweza kufanya biashara gani wewe? Mimi naweza nikafanya biashara fulani. Unafikiri kiasi gani kitakutosha? Milioni 2 kwa mfano. Milioni 2 kama huna nyingi, lakini kwa aliye nazo kidogo. Ukifanya kazi hii unahisi kwa mwezi unaweza kupata shilingi ngapi labda faida? Mimi nahisi hapa nitapata hata 300,000 kwa mfano. Sasa huyu tajiri anakuangalia kwa jicho la kukuhurumia. Okay? Anakwambia labda mimi nitachukua robo ya faida. Robo ya faida. Na wewe utachukua robo tatu ya faida. Kwa maana kingi utakuwa unapata wewe, yeye atakuwa anapata kidogo. Ndivyo ama sivyo? Na inafaa vile mtakavyofikiana. Hata akikwambia nusu bin nusu au akikwambia 80 kwa 20, hiyo 20 ulikuwa huna kabla ya kupewa huu mtaji. Tayari ni hatua hiyo umepiga. Sasa mtu atakubali vizuri, sawa, akishapewa kale kamtaji, akishaanza kazi, hapo ndo uswahili unapoanza. Na hapa ndipo uswahili unapokosewa. Maana sasa hivi ukisema uswahili ni kama udanganyifu fulani, uswahili ni kutokuwa mwaminifu, uswahili ni uongo uongo, ndio uswahili eh? Ya jamaa wana uswahili sana wale. Alafu hii uswahili inakuja kuunganishwa na Uislamu. Tunaonekana sisi ni watu ambao hatuko serious. Kwa hiyo ukishamkabidhi huu mtaji, inawezekana mwanzo akaanza vizuri, lakini baadaye akaona zikamjia fikra kwamba kwanza huyu bwana tajiri, hata nikimrusha hizi faida ndogo ndogo hawezi akarudi nyuma. Anakudhania khairi kidogo ili akuumize. Basi anakutafutia tu lugha ya kukutengeneza kwamba bana, kweli biashara siku hizi haziendi, mimi naona mambo yaishe tu. Sasa akiwa na dini atakwambia nikurudishie mtaji wako, lakini yamkini kabisa na huo mtaji pia akaula.
Na wewe mwisho wa siku kama Allah amekufungulia, unaona hata aibu kuitisha kesi, unamdai mtu milioni 2. Umfuate hata imamu, baba namwambia mtu fulani bwana nilipe, namdai milioni 2. Ukiangalia uwezo uliojaliwa na Allah unaogopa, lakini ni haki yako hii. Sasa wengi wamekuwa ni wazito kwenye kusaidia. Anaamua moja kati ya mawili kwamba labda nitoe nione nimeshatoa malipo yangu mbele ya Allah, wala sio mkopo, kuliko kutoa kwa lugha ya kukopesha. Wengi wanakuwa wajanja wajanja jamani. Usikute na imamu naye huyu ashawahi kupigwa. Imamu hajawahi kupigwa na watu namna hiyo? Ushawahi? Anakuja mtu, imamu bana, biashara kwangu. Inawezekana imamu unakamtaji kidogo, shughuli zako za kidawa zimekubana. Kaja mtu amekushawishi, umeshawishika. Mtaji wako shilingi ngapi? 600,000 mfano. Mtaji umejikusanya kusanya ibada 600,000, na hii kazi anayofanya hii nikiwekeza 600,000 yangu kila mwezi napata hata 100,000, sitakuwa nimepiga hatua kwenye uchumi wangu. Bana 600,000 hii hapa. Hapo ndio imamu anapoanza kunyooshwa, na wananyooshwa kweli na maamuma wao. Lakini kiasili lau watu wengelikuwa waaminifu, hii namna ingekuwa nzuri sana. Sababu huyu ambaye ni tajiri anakupa humtaji, mara nyingine anataka aone uaminifu wako tu. Umekwenda naye miezi kadhaa, mwaka, anaona unafanya vizuri. Inaweza ikafika wakati bana, nimekusamehe, huo mtaji ni sadaka yangu kwako, endelea na maisha yako. Umetoboa hujatoboa? Umetoboa. Lakini wengi wanaojaribu, wengi wamepigwa, mpaka mimi nimepigwa, kwa taarifa yenu. Kwa upe mtu kanishawishi, nikaingia kwenye mfumo, katafuta kamtaji, kalikuwa kadogo dogo tu, kopa kopa mtaji huko, bana, ile hii hapa tupige kazi. Oho, yaliyotokea tena baada ya hapo, Allahu aalam. Kwa sharikatul mudaraba namna yake ni hii, an yadfa ahadu sharikaini lil-akhar malan yattajiru bihi, ni mmoja kati ya wawili kutoa mali kumpa mwingine ambaye atafanya nayo biashara, bijuz'in ma'lumin min ar-ribhi. Mudaraba wanazuoni wameigawa sehemu mbili, kuna mudaraba mutlaqa na mudaraba muqayyada. Na haya yote yanatakiwa yazingatiwe katika kuendesha hiyo mudaraba mnayoifanya. Mudaraba mutlaqa ni mudaraba huria, nimekupa pesa, fanya biashara, sijakuwekea kwamba lazima ufanye muda fulani au sehemu fulani au biashara fulani. Almuhim, biashara yetu itabaki kwenye misingi ya sheria, iwe ni halali. Kwa hiyo inawezekana leo ukauza vitenge kwenye pesa hiyo hiyo, mara ukauza nafaka, mara ukauza, wewe fanya tu biashara, tunataka tuone faida. Kwa hiyo jiongeze. Hii inaitwa mudaraba mutlaqa. Aina ya pili ni mudaraba muqayyada. Inawezekana unafanya mudaraba na mtu lakini nakupa hii pesa ufanye biashara fulani, usitoke ukafanya biashara tofauti. Tumeelewana? Au fanya biashara mji fulani, iwe ni hapo. Unapotaka kupanua wigo lazima muafikiane tena, la sivyo utatahammal. Yaani nimekupa pesa ufanye biashara ya simu, ukaona mbona vitenge inalipa, ukajiongeza ukaingia kwenye vitenge, ukaumizwa. Alafu unakuja unajua bana, kweli ilikuwa tumeafikiana kwenye simu, lakini jamaa amenishawishi nikaona vitenge vinalipa, kwenda kuchukua vitenge. Ndio hivyo tena, Allah amekadiria. Sawa, Allah kakadiria, lakini tuliafikiana nini mimi na wewe? Tuliafikiana vitenge, simu utalipa hii hela. Hii hela unalipa. Lakini kama ni biashara huria, wewe bana, angalia popote utakapopata fursa zungusha, madamu ni biashara ya halali. Albab maftuh bimisra'ihi baina yadayk. Hawa wawili walioingia kwenye musharaka wa aina hii wa mudharaba, mmoja akatoa pesa, mwingine muda wake anafanya ile kazi. Faida wanagawana kwa vile walivyoafikiana. Wanasema wanazuoni, al-khasara qabla qismati ar-ribh au al-fasakh fahuwa min ar-ribh wama ba'dahu famin ra's al-mal. Labda pesa niliyokupa ufanye biashara, tujalie Milioni 1. Mimi nimetoa, wewe unafanya kazi. Kazi yako nini? Unauza nyanya kwa mfano. Tumekwenda faida zetu tunagawana kila mwisho wa mwezi. Tumezungusha we mwisho wa mwezi umepata 200,000 mfano. 200,000 faida. Tunapozungumza faida maana yake ni ziada ya mtaji hiyo. Lakini tunakuja kuangalia mtaji. Mtaji nao umekata 100,000. Kuna hela tunaiita faida, lakini mauzauza huku mtaji nao umekata 100,000. Kama tumejua hii hasara kwenye mtaji kabla ya kugawa faida, tunachukua 100,000 inakuja kukava huu mtaji. Alafu 100,000 tunagawana faida. Faida silikuwa 200,000. Lakini tumebaini kwenye hii faida ya 200,000 kumbe tumepoteza kwenye mtaji wetu 100,000. Kwa hii 200,000 hata kama ilikuwa inasomeka faida, tutakata hiyo 100,000 tuje tujazie kwenye mtaji wa milioni 1 ili biashara iendelee. Alafu itabaki ile 100,000 tunagawana kama nini sasa? Kama faida. Lakini ikitokea tumeshagawana hii 100,000. Tumeshagawana hii 100,000. Ndio tukaja kubaini kwamba mtaji umekata, basi utakuwa uliokata hapo ni mtaji. Lakini mara nyingi ili tupate faida lazima tuhakikishe kwamba mtaji nao upo salama, ndio utapata kitu kinachoitwa faida. Wa illa itakuwa ima tumeendesha biashara kwa hasara au tumeendesha bila faida. Kwa hasara kwa maana gani? Hatuna faida, lakini mtaji nao pia umekata. Hakuna faida ya kujazia hapa. Kweli hapa mtaji utakuwa umeumia. Lakini tunayo faida, alafu tunaona mtaji umekata, tuna mega faida tunatia kwenye mtaji. Kitakachobaki kama kitabaki kinakuwa nini hicho? Ni faida. Hii inasaidia kwenye hali kadhaa. Miongoni mwa hizo tunataka kuvunja mkataba. Yaani mfano jana tu tumegawana faida, ukaamka leo unaniambia bwana biashara basi naomba hela yangu. Tunakuja kupiga mahesabu tunaona imepungua 50,000. Khalas, hii hasara atabeba aliyetoa nini? Aliyetoa mtaji, itakuwa ni kwenye mtaji. Kwa hiyo tunasema al-khasara kabla qismati ar-ribhi, khasara kabla ya kugawa faida, au al-fasli, au kabla ya kuvunja mkataba, fahuwa min ar-ribhi, hii khasara itakuwa kwenye faida, bi maana itabebwa na faida. Wama ba'dahu, wa amma ba'dahu, ama baada ya hapo, khasara baada ya kugawa faida, fa min ra'si al-mali, itatoka kwenye mtaji. Hii ni sharikatul mudaraba. Thalithan, aina ya tatu ya kushirikiana inaitwa sharikatul wujuh. Sharikatu alwujuh. Wujuhu kwa lugha ya kawaida ni nyuso, lakini hapa wujuhu maana yake ni jaha, heshima mlionayo. Maana yake nini kwenye kushirikiana kwa namna hii? Qala wa hiya an yashtarika fi ribhi ma yashtariyani bijahaihima, ni kushirikiana kwenye faida ya kile wanachokinunua kwa jaha zao, kwa heshima zao. Duna an yakuna lahuma ra'su malin, bila ya kuwa na pesa. I'timadan ala thiqati tujari bihima, kwa kutegemea uaminifu wa wafanyabiashara kwao. Hii maana yake nini? Mimi na wewe tumeamua tushirikiane kwenye biashara na sote hatuna hela. Tumeamua kushirikiana na sote hatuna hela, lakini tunaaminika. Sasa bwana, tunataka kufanya biashara gani? Biashara ya vitambaa. Hatuna hela sisi, lakini kwa sababu tajiri fulani anatukubali, wacha tukakope kule mali kauli. Sisi kama tumejipanga pamoja, tunakwenda kukopa na kuchukua kwake mali kauli. Tutakuja kufanya biashara, tutazungusha biashara yetu, tutagawana faida. Hii inaitwa sharikatul wujuh. Hakuna mwenye mtaji, lakini mnahisi mnaaminika na watu. Nimekutana na Imamu Hussein hapa, Imam bana, sisi hatuna historia ya kuwapiga watu. Kuna maamuma wako wana biashara fulani na wangu wana biashara fulani, nafikiri tukiwakopa wale tunataka tufanye biashara fulani watatuelewa. Kwa hiyo sisi tunapanga tutakavyoshirikiana, tunakwenda kukopa, tunaingia uwanjani, tunafanya biashara. Kwa hiyo mkiwa zaidi ya mmoja, hii ndio linakuwa shirika. Lakini wapo wanaofanya kwa kujitegemea. Haya yote yanayofanywa na mmoja mmoja, mengi yanaweza kufanywa na mtu mmoja. Labda mudharaba ndio huwezi kuifanya mwenyewe. Hii inaitwa sharikatul wujuh, yani yashtariani hadhani asharikani yashtariyani almala biddain, wananunua mali kwa mkopo, limakanatihima inda tujar, kwa ile heshima yao walionayo tu kwa kina nani? Kwa wafanya biashara. Na haya yapo jamani, watu wanajikusanya, wanaandika mradi wao, wanaenda kukopa kwamba sisi kikundi fulani au chama fulani tunakusudia kufanya biashara moja mbili tatu, itakwenda hivi na hivi. Ukishaeleweka ule mradi, wanapewa mkopo, sawa wala la? Kwa hiyo hawa ni shuraka, lakini aina gani ya sharika? Ni sharikatul wujuh. Aina hii ya sharika jaiza inda alhanabila walhanafia, inafaa kwenye madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal na madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, wa batila inda Shafi'i, na Imamu Shafi'i anaikataa hii, lakini as-sahihu al-awwal, kauli sahihi ni kauli ya kwanza ambayo ni ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal pamoja na al-Imam Abu Hanifa, ala annaha sharikatun jaiza. Rabi'an, ya nne, aina ya nne ya sharika ni sharikatul abdan. Sharikatul abdan, al-abdan ni mili viwiliwili hivi. Kwa nini hii imeitwa sharikatul abdan? Kwa sababu hii maelezo yake yatatoa siri ya hili jina. Qala wa hiya an yashtarika fi ma yaktasibani bi abdanihima min almubah, ni kushirikiana kwa kile wanachokichuma kwa kazi zao za mikono miongoni mwa kazi za halali, kal ihtishashi wal istiyadi wal ma'dani wal ihtitabi. Mfano, tunafanya kazi ya kukata nyasi za wanyama, kuvua, kuchimba mfano madini, kukata kuni na mfano za kazi za namna hiyo. Au yashtarika fima yataqabbalani fi thimamihima min al'amal kanasjin wa khiyatatin wa nahwihima, au wakashirikiana kwenye zile kazi wanazopokea. Una cherehani na cherehani, sisi ni washirika, kazi unayofanya na kazi ninayofanya tutagawana. Kwa hiyo inawezekana ya huyu nyingi kuliko ya huyu, au huyu akapata nyingi kuliko huyu. Almuhimu, mwisho wa siku tutagawana ile faida, kwa sababu hizi ni kazi zetu za mikono. Kanasjin wa khiyatatin wa nahwihima, kana vile kushona, kufuma na mfano wake. Hii inaitwa sharikatul abdan. Sharikatul abdan ni jaiza inda Abi Hanifa wa Malik wa Ahmad, hawa watatu wamesema inafaa, wa batila inda Shafi'iyya wa Dhahiriyya, lakini al-Imam Shafi'i na madhehebu ya Adh-Dhahiriyya wao wanasema haifai. Warajih al-awwal, arrajih ni kwamba inafaa. Na hapa pia wanasema wanazuoni, sio lazima fani zenu zifanane, yani tasihu maa ittifaqi as-sana'i wa ikhtilafiha, ni sahihi sharikatul abdan hata kama kazi zinafanana au zinatofautiana. Wewe fundi viatu, mimi fundi cherehani, tukafikiana kwamba sisi tuwe na mfuko mmoja, ni washirika, tunachopata tunaweka huko, mwisho wa siku tunagawana kwa zile asilimia tulizokubaliana. Hii inaweza ikaonekana ina shida, lakini kwa upande mwingine ina tija. Sababu soko hili linayumba. Inawezekana mwezi huu ukafanya vizuri, mwenzako ukafanya vibaya, utakuwa unambeba. Inawezekana mwezi ujao wewe ukafanya vibaya, mwenzako ukafanya vizuri, amekubeba. Na mara nyingi ukiangalia siri ya kushirikiana ina maana ya kuwezeshana na kupunguza hasara ambayo mtu anaweza kuipata akiwa mwenyewe.
Pamoja na kuwa tayari kwenye kugawana faida, ambapo yamkini kama ungekuwa mwenyewe ingekuwa nyingi, lakini kwa sababu una mwenzako au wenzako mtapunguziana. Lakini mwisho wa siku kwenye kushirikiana kuna kushare experience, uzoefu na vitu vya mfano huo. Na mara nyingi kama tulivyoona kazi kubwa zinahitaji kushirikiana. Qala wa yuwazza'u ar-ribhu baina shuraka'i, na faida inagawanywa kati ya washirika ala hasabi ma yattafiqani alayhi, kwa vile watakavyoafikiana. Sasa kwenye aina zote za kushirikiana, tumemaliza hizi nne. Yuwazza'u ar-ribhu baina shurakai, faida itagawanywa baina ya washirika ala hasabi ma yattafiqani alayhi, kwa vile watakavyoafikiana, kwa asilimia. Tumesema yambaghi an yakuna ar-ribhu musha'an, faida inatakiwa iwe imetawanyika, bi maana kwa asilimia, sio kwa kiasi maalum. Wakadhalika alkhasara takunu bainahuma ala qadri malayhima. Pengine hiki nilikitaja lakini nakirudia tena hapa. Wakadhalika alkhasara, vile vile watagawana khasara, lakini inakuwaje? Yakunu bainahuma ala qadri malayhima, watagawana khasara kwa kadri ya mali yao. Kadri ya mali yao vipi? Kila mmoja alivyowekeza kwa zile asilimia. Kwa hiyo hasara inarudi kwenye kile ulichowekeza. Kidogo hasara ndogo, sababu ukipata hasara kubwa inawezekana ikafinika mali yako yote. Mwenye kikubwa atapata hasara kubwa kidogo, lakini kwenye faida kwa vile tutakavyowafikiana. Wa hadha fi ghairi almudaraba, na hii ni tofauti na mudaraba. Mudaraba tumeona tunavyofanya, Tumeona alkhasara kabla qismati ar-ribhi au al-fasl inakuwaje. Qala walikulli minhuma fasxu aqdi ash-sharika mata sha, na inafaa kwa yoyote kati ya washirika wawili au zaidi ya hapo kuvunja mkataba muda wote atakaotaka, kwamba mimi najitoa خلاص. Kama tanfasikhu bi mauti ahadihima au jununi, kama ambavyo ushirika wenyewe unakufa automatic kwa kifo cha mmoja kati ya wawili au kuchizika, kupata wenda wazimu, akili ikawa iko kwenye koma, haifanyi kazi. Tumalizie kwa haraka haraka, muda nao tayari umeshatuacha. Baadhi ya masharti ambayo wanazuoni wanasema shurutu amma, masharti ya ujumla ya kuzingatiwa kwenye hii miamala ya kushirikiana. Tumeyataja mengine, lakini hapa tunayataja ala sabili alkhulasa, kwa mukhtasar. Ni matatu niliyoyaweka hapa kwa haraka haraka. Sharti la kwanza, shurutu amma hadhi, haya masharti ya ujumla kwenye kushirikiana kwa aina yoyote. An yakuna kullu min ash-sharikaini ahlan lilwakala, kila mmoja awe na sifa ya kumwakilisha mwingine, imana ana akili, ana uwezo wa kutasarraf kwenye mali, sio maatuhu, sio safihi na mfano wake. An yakuna aqilan rashidan. Lakini sharti la pili, yani usiingie kwenye kushirikiana, mfano sharikatul inan, na mtu ambaye siye, akili haiko sawa, hapa utatafuta tabu bure na hasara nje nje. Lakini sharti la pili, kaunu au an yakuna ribhu ma'lum alqadri wa yakunu musha'an fil mali, faida iwe inajulikana kile kiwango na iwe imeenea kwenye mali. Wala yuhaddadu bi mablaghin muayyanin, wala faida haikadiriwi kwa kiwango fulani cha pesa. Faida iwe inajulikana kiwango chake, na hiki kiwango kinatakiwa kiwe mushaa, kama vile kusoma robo ya faida, nusu ya faida, theluthi ya faida. Na wala hii faida isiwekwe kwa kiwango maalum cha pesa, kwamba faida yangu itakuwa 100,000, 200,000, 300,000. Hapana, inatakiwa iwe kwa asilimia. Nafikiri naeleweka zaidi, Au kwa hivi viwango ambavyo tunaita robo, nusu, thuluth, sudus na mfano wake, ambazo ndo zinarudi huko huko kwenye asilimia. Jambo jingine wanasema an yakuna almalu hadiran, Wakati unaingia kwenye kushirikiana, kama unahitajika utoe mali, basi ile mali iwepo, utoe kweli. Mtaji wangu ndo huu. Fala tasihu bimalin ghaibin au fi dhimma, haifai kuingia kwenye kushirikiana kwa mali ambayo haipo. Mwenzako katoa, wewe unasema tuzungushe, nitakuja kutoa nikishakusanya faida yangu kwenye hii. Hapana. Au fi dhimma, au mali ambayo iko kwenye dhima ya mtu mwingine. Kwa hiyo madamu tunaingia kwenye sharika na tunahitaji sote tuchangie mitaji, kile cha kuchangia kiwe kipo. Hata ukija kwenye sharika tulabdani, mimi nina kazi na wewe una kazi, sio kwamba wewe mlalaji tu na mimi ndio nichape kazi alafu tunashirikiana. Kwa lipi? Wewe unazalisha kwenye nini? Kwa hiyo amesema wanazuoni katika mambo ya kuzingatia, ayakuna almalu hadiran, ile mali iwepo, isiwe mali ambayo iko kwenye dhima ya mtu au mali ambayo haipo. Haya ni baadhi ya masharti walioyataja wanazuoni, na leo muda si rafiki kuendelea na mlango wa 11. Huu wa 10 kwetu inakuwa ni toshelezo. Kwa mukhtasar tuliyoyasoma leo tumesoma asharika, kushirikiana, tukaona maana ya kushirikiana na tukaona aina mbili ya asharika. Ya kwanza inaitwa sharikatul amlak, na hii watu wanashirikiana katika kustahiki. Ya pili inaitwa sharikatul uqud, na hii watu wanashirikiana katika kuendesha aina mbalimbali ya biashara. Tukaona kwamba sharikatul uqud zina aina takriban nne alizozitaja hapa, japo wanazuoni wengine wanataja aina nyingine mbalimbali. Kuna sharikatul mufawada ambazo zinakusanya zote hizi, lakini sisi tutosheke na hizi ambazo zimetajwa hapa nne. Tukaona aina ya kwanza baada ya kuona kwamba sharika inafaa kwa mujibu wa Qur'an na Sunna na ijma' ya Waislamu, tukaona aina nne za sharikatul uqud. Sharikatu tasarruf hii alijtimaa ala tasarruf. Tuna sharikatul inan ambapo mnashirikiana mtaji na kazi. Kuna sharikatu al-mudaraba, mmoja anatoa pesa mwingine anafanya kazi. Kuna sharikatul wujuh, mnashirikiana wawili lakini kwa mali mnayokwenda kukopa. Alafu kuna sharikatul abdan, mnashirikiana wawili na kuendelea kwa kazi zenu za mikono au kwa kazi zile mnazo zipokea za namna nyingine. Lakini pia tukahitimisha kuwa faida inagawanywa kwa hawa washirika kwa vile watakavyowafikiana kwa asilimia, lakini hasara ni kwa mujibu wa kila mmoja alichowekeza. Hii ni tofauti na mudharaba, kama ambavyo inafaa kwa muda wote mtu kuvunja huo ushirika, na unavunjika wenyewe kwa kifo cha mmoja kati ya washirika au kupoteza akili, bimaana kwa kupata wenda wazimu. Leo tukome hapa. Majlisi ijayo insha Allah taala tutakuja zungumzia kwenye mlango wa 11 nukta nyingine muhimu sana inaitwa al-ijara. Maana yake nini, namna yake ikoje, hukumu zake ni zipi kwa wakati huo insha Allah taala. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.